Msamaha tunamwachia, lakini baada ya siku tukiamua kuingia mzigoni tunachukua. Lakini hii watusamee, tunataka kuchukua ili kuwaonyesha watu kwamba Young Africans ndio klabu pekee Tanzania ambayo imechukua mara 6 mfululizo, na sio Tanzania tu, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tunakwenda kuweka historia kubwa sana.
Hata mipango ipigwe vipi, nyewe kikombe lazima mbebe tena.
Unajua iko hivi, piga mipango yako utakayoipiga. Ukikataa goli kama vile tumeenda na Mungu, wamekataa goli tukatia goli. Tukatia tena goli, goli kama tatu kama sikosei. Lakini juzi hapo umeona wamekataa goli tukatia magoli mengine. Yani kinachotubeba sisi ni usajili ambao wanafanya Engineer Hersi Said. Usajili wa maana kwamba na wanaambiwa watoto vijana pale Avic Town kwamba chezeni mpira bila kumwangalia refa anasema kitu gani. Chezeni mpira mkiisikiliza firimbi inavyoelekeza. Lakini sio mcheze mpira mkiangalia kwa nini katunyima goli, kwa nini katunyima faulo, kwa nini katunyima penalti. Acheni hivyo vitu. Chezeni mpira mpaka usikie nini? Firimbi imepulizwa. Kama inaashiria ni offside, basi kubali hiyo ni nini? Offside, lakini tengenezeni offside zingine. Kama imeashiria ni penalti afu imekataliwa, basi tengenezeni penalti zingine. Lakini kama ni goli limeingia na limekataliwa, tengenezeni magoli. Hao ndo Young Africans ambao hawaangalii wewe unazungumza kitu gani. Piga vita ya nje vyovyote utakavyofanya, mguu unaenda kuongea ndani ya pichi. Ndio maana leo unaona kina Shashamani waenda kupiga magoli yanakataliwa, lakini bado watu wanakuja wanapiga magoli wanaondoka. Kina Shabalala hao.
Ukija kuangalia wakati mwingine JKT wanakuaga wakati mwingine ni wagumu sana kwenu nyie, lakini wakienda kwa mnyama ni kama vile ngoma inakuwa ni nyepesi nyepesi, mnyama anaweza akajikula hata vigoli viwili vya haraka haraka sana. Ila kwenyewe unakuwa kama ni wagumu gumu fulani, mnaweza mkawafunga, lakini ugumu pia unakuwepo kwa wakati wa kuwasaka pale.
Na katika kitu ambacho vilabu hivi vidogo vinakosea ni kwenda kuweka urafiki na vilabu vikubwa. Lazima tuongee na tukiri, tuweke wazi, tusiwe wanyonge kwenye kuongea. Ni kosa kubwa sana ambao wanalifanya. Kama wenyewe wanajiweza kujiendesha, basi ni vizuri wakasimama wao kama wao, kwa sababu unapokwenda kujiegemeza kwa mtu, maana yake unataka afueni wa kitu. Atakusaidia katika kipindi ambacho una shida, lakini na yeye atahitaji umsaidie kipindi ambacho na yeye ana njaa. Unaelewa? Ndio kitu ambacho kinatokea kwa JKT pamoja na Simba Sports Club, lakini halikadhalika hata kwa Coastal Union. Coastal akikutana na Yanga mechi inakuwa ngumu, akikutana na Simba mdebwedo. Ndugu zangu wale mimi nawashangaa sana. Lakini si umemuona Doumbia? Umemuona Doumbia? Inaweza ikatengenezwa jambo ya urafiki baina ya Coastal Union na Simba Sports Club. Hivi wanacheza lini? Nafikiri wanacheza hapa katikati hapa.
Sijaangalia ratiba hapa.
Si umeona Doumbia anakosa magoli? Basi inaweza likatengenezwa jambo Doumbia akaenda akapiga goli dhidi ya Coastal Union. Kwa sababu ya upuuzi tu na urafiki wa kipumbavu ambao hauwezi ukawafikisha sehemu yoyote. Wacheze mpira vilabu vidogo kama wanataka kufikia level za Young Africans, Simba, Azam, hata kama kuwasogelea kidogo, lazima wawekeze kwenye mpira na lazima waonyeshe kwamba kuna kitu wanakihitaji. Lakini wakiweka urafiki wa kupeana jambo fulani, utakuja kushangaa Coastal Union ameenda kuandaliwa Doumbia goli na utaliona.
Hizo ni kama unanipa kama za ndani hivi kwamba Coastal Union ana
Nakwambia hivi, JKT, umeniuliza swali zuri, JKT na nani? Na Young Africans, ndio? Kwamba kwanza akikutana na Simba anakuwa mdebwedo, lakini akikutana na Yanga anakaza na game inakuwa ngumu kweli. Lakini bato la Yanga na JKT tunajua kwamba bato ngumu, na tunajua mipira yao inakuwa mgumu, mpira wao unakuwa mgumu mno. Ila cha kushangaza, huyo huyo JKT Coastal Union wakikutana na Simba wanakuwa mdebwedo. Na sasa hivi nakwambia, shika hii. Doumbia anayezomewa leo, Doumbia anaenda kusafishwa dhidi ya Coastal Union.
Anasafishwa vipi?
Doumbia anayezomewa leo anakwenda kusafishwa dhidi ya Coastal Union. Mechi yao ikifika tu nipigie simu, Machiri, leo Coastal Union anacheza na nani? Na Simba Sports Club. Nitakwambia angalia hiyo mechi. Kuna kila sababu ya Coastal Union kutengeneza mazingira yote Doumbia aende akapate goli.
Ina maana Coastal Union wapo njiani kumtengenezea Doumbia asafishe nyota.
Ni mpango ambao umetengenezwa na ni mpango ambao tunaujua.
Hizo za ndani.
Sisi watu ambao tunachimba vitu vya ndani tunaelewa nini ambacho kinaendelea. Shika maneno yangu. Mechi ya Simba Sports Club na Coastal Union ikifika tu Doumbia anaenda kupiga goli. Shika maneno yangu. A few moment later utakuja kuileta kwangu.
Yaani
Naamini kabisa nyinyi hamchelewagi.
hiyo
Shika maneno. Mechi ya Coastal Union
Hizo taarifa umezitoa wapi?
Kwamba Simba na Coastal Union wameshapanga kikao kwamba Doumbia lazima ashinde usiku.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba Sports Club mwaka 1936. Sawa? Coastal Union alkadhalika 1936. Ni ndugu ambao tunasema ni mapacha kabisa, yani mapacha kabisa wa ndani, yani tumbo moja.
Kitambo sana.
Kitambo mno. Hakuna anemtambia mwenzake kwenye umri. Shida ni kwamba Yanga anapokwenda kuongoza ligi au Yanga anapoenda kufanya vizuri, Coastal Union anaumia kuanzia viongozi mpaka mashabiki wake. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mfumo ambao umetengenezwa mpaka sasa hivi, mechi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kumsafisha Ibrahim Doumbia.
Hiyo safisha Doumbia hiyo.
Safisha Doumbia, yani hiyo Operation Doumbia, safisha Doumbia, yani hiyo safisha Doumbia inakuja kupigwa Coastal Union na Simba Sports Club. Doumbia anaenda kupiga goli lake la kwanza, kitu ambacho ni unafiki mkubwa ambao unaenda kutengenezwa kuwaaminisha mashabiki kwamba Doumbia ni mchezaji ambaye anastahili kucheza.
Sawa sawa. Una nini la kuongea na Sheikh Toure?
Sheikh Toure Ibrahim Traore, naamini Shekhe bado anaendelea kuadapti mazingira yetu ya nchi, lakini pia ni watoe hofu mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kijana anajua mpira, kijana anajua nini ambacho anakifanya. Very soon jamaa atakwenda kupiga magoli mengi sana, na naamini kuna uwezekano mkubwa ukitaja top score wa ligi, si ndio? Wa kwanza, wa pili, katika hayo majina matatu Ibrahim Traore ndani yupo. Sheikh Ibrahim Traore, imamu wa msikiti wa Jangwani pale, atakuwepo.
Imamu anakufunga kwa anakuswalisha.
Nakwambiaje? Anakupiga chenga, ukidondoka anakwambia shekhe, wewe sema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sema hapo.
Huyo Sheikh Toure.
Sheikh Toure, yani ukiinuka tu akwambia vipi?
Sheikh Ibrahim.
Yani ile atumanina inapatikana katika ibada. Atumanina katika ibada inaenda kupatikana. Yaani ukikutana yule bwana anakufundisha, anakuchezesha mpira huko anakupiga aya. Si unanielewa vizuri?
Mtume fulani hapo.
Anakupiga, yani akupiga chenga tu pap, wewe ukiteleza ukidondoka ukisujudu tu. Anakwambia maana yake unataka useme nini? Ukishika magoti tukwambia sema hivi. Si unanielewa? Huyo ni Sheikh Ibrahim Traore, anakufundisha mpira, anakufundisha na ibada ndani ya uwanja.
La mwisho kumaliza.
La mwisho la kumalizia, lazima niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, katika mwendelezo wa mechi ambazo zinachezwa, lazima watu wajue mfumo halisi wa kukata tiketi kwa mfumo wa kidigitali, yani tunazungumzia mfumo wa kimtandao. Lazima wawafate watu ambao wameelekezwa. Mimi ukija kwangu nitakuelekeza namna inavyofanywa, si ndio? Namna unavyokata tiketi yako. Na safari hii sio kama ile kadi unakata hii, yani kadi moja unakata tiketi moja. Sasa hivi hata ukitaka 20 ni wewe tu. Umekuja na wenzako wako mkoani, unachukua simu yako nganja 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 nganja, nataka kadi zangu 20 30, unazikata pale, watu wakija ukiwapokea kutoka mkoani, unaingia nao ndani kupitia simu yako tu kiganjani. Lakini